Yeah, haya haya. Welcome, welcome kwa Dunia Ina Mambo TV. Like the channel, share the channel, subscribe the channel and like the video. And like the video. And like the video. Haya. Ni chungu sana, chungu sana kusikia maviongozi wengine kama hawa. Viongozi wanaongea vitu ambayo make sense, wanaongea vitu ambayo na ni viongozi ambao wamependa ukabila. Kama mimi wanasema mimi napenda ukabila, kuna wale wanasema hivyo. Lakini hiyo ndio Kenya ambayo tunaishi, na hiyo ndio Kenya tuko ndani yake, na hiyo ndio Kenya ambayo sisi tulipata hivyo. So mtu kama huyu ambayo sijui kama ni kijana ya Daniel Arap Moi, kwa sababu anafanana na Moi sana. Daniel Arap Moi, endo angalie kichwa yake na huyo, meno, mdomo, kila kitu wanafanana. Sijui ni kama mtoto wake, sijui ni nini wake. Gachagua anakuja hapa Nairobi kutangazia hao ndio watu, hao ndio wanaishi Nairobi, hao wengine waishi Nairobi, hao ndio wanafanya biashara Nairobi, hao wengine wanafanya biashara Nairobi, hao ndio wanadhulumiwa Nairobi, hawa wengine wanadhulumiwa Nairobi. Anakuja hapa kulecture Sakaja juu ya mambo ya matatu, juu ya mambo ya bar, juu ya mambo sijui ya nini, kwa sababu anaona hao ndio wanafanya biashara, watu wengine wafanye biashara, hao ndio wanafaa watetee, watu wengine wanafaa watetewe. Hiyo ujinga kama hii itaisha lini Kenya? Ufala kama hii itaisha lini Kenya? Kiburi kama hii itaisha lini Kenya? Nataka usikie hapo bila alijibiwa na MC Kokocho.
Patia gavana masharti, jua hii si kaunti yenu. Hii kaunti ni kaunti ya Azimio. Tuko na majority leader, tuko na speaker ni Azimio, everything is Azimio. Kwa hivyo nataka tuambie Gachagua, kama Musalia Mudavadi ndiye amechukua position yako, unataka position ya governor, utuambie tubadilishe Sakaja kuwe deputy president, wewe ukuje ukuwe governor. Si kuja kutuambia ati Wakikuyu walichagua Sakaja. Mimi nataka nikuulize deputy president, kama Wakikuyu walichagua Sakaja, mbona hawakuchagua Margaret Wanjiru kama senator? Sakaja alichaguliwa na kabila zote za Nairobi. Sisi tulikuwa na candidate ambaye alikuwa anaitwa Polycarp Igathe. Alipigiwa kura na Wakikuyu. Sasa ukuja kutuambia tu Wakikuyu ndio walichagua Sakaja, hiyo ni kumaanisha wewe ni mkabila. Kwa hivyo watu wa to deputy president, hiyo mdomo yako wewe ndio utakata. Na usikuja kusumbua watu wenye utapanga Nairobi. Kwanza Sakaja alichaguliwa na watu wa Nairobi. Hakuja fanyia watu wa Nairobi kazi. Hakuchaguliwa na wewe. Nasema mambo ya Wakikuyu. Kwanza you are a tribalist man wewe. Wewe enda huko kwenyu upikie watu mchele na zile githeri ulikuwa unasema utapikia watu, usisumbue watu Nairobi. Na utuachie nafasi watu wa Nairobi wafanye kazi. Asante.